Hamjambo wanafunzi, natumai mko wazima na mko tayari katika somo letu la leo la Kiswahili ambalo ni gredi ya 4. Leo hii tutajifunza aina za maneno, mada aina za maneno, mada ndogo viunganishi. Leo tutajifunza aina za maneno ambayo nitazungumzia zaidi kuhusu viunganishi. Je, kifaa hiki kinatumika vipi? Au kifaa hiki ni kipi? Na je, kimetengenezwa vipi? Basi utapata kwamba kifaa hiki kinaitwa nyororo, sio? Nyororo imetengenezwa vipi unapoiangalia? Nyororo hii imetengenezwa kwa kuunganishwa. Na vile vile inafanya kazi gani? Inafanya kazi ya kuunganisha vitu, sio? Basi leo tunajifunza viunganishi katika lugha ya Kiswahili kwenye mada ya aina za maneno. Kulingana ama kutokana na picha hii utapata kwamba viunganishi ni maneno ambayo hutumika kuunganisha neno moja na lingine au sentensi moja na nyingine. Kwa hivyo tutasema ya kwamba viunganishi ni maneno ambayo hutumika kuunganisha. Viunganishi ni maneno ambayo hutumika kuunganisha neno moja na lingine, au yaweza unganisha neno moja na lingine, au sentensi moja na nyingine, au sentensi moja na nyingine. Kumbuka wakati ambapo unazungumza kunayo maneno ambayo huwezi ukaiongea kwa pamoja, basi itabidi umetumia kiunganishi ili msikilizaji aweze kukufahamu na kukuelewa ni nini unachokuwa unazungumzia. Kwa hivyo viunganishi ni maneno ambayo hutumika kuunganisha neno moja na lingine au sentensi moja na nyingine. Basi tutapata mifano ya maneno haya ambayo tunatumia kwenye lugha ya Kiswahili kuunganisha na maneno mengine au kuunganisha sentensi moja na nyingine. Mifano ya viunganishi, ya kwanza nina neno pia. Kumbuka umewahi tumia neno pia kwenye sentensi yako. Basi pale uliweza kuzungumza ama kuongea Kiswahili sanifu, manake ulitumia kiunganishi. Kisha tuna lakini. Je, umewahi tumia neno lakini katika mazungumzo yako? Neno lakini ni kiunganishi, kwani unaweza kuunganisha neno moja kwa lingine ama sentensi moja kwa nyingine. Nyingine ninayo ni na. Na. Katika hali yako ya mazungumzo utapata kwamba umetumia neno na. Basi pale utakuwa umetumia kiunganishi. Kumbuka sentensi yako itakuwa iko sahihi. Nyingine ni wala. Wala. Unapotumia neno wala, basi pale umeweza kuunganisha, umeweza kutumia viunganishi kuunganisha neno lako na lingine ama sentensi yako na nyingine. Ya tano tuna halafu. Halafu, utakumbuka kwamba kuna watu wana mazoea mara kwa mara kutaja ama kutumia neno halafu kwenye mazungumzo yao. Basi watu hao wako sawa kabisa, manake wanatumia kiunganishi ili mwenye ambaye anamsikiza aweze kuelewa sentensi ambayo anaisema. Kisha kuna mfano mwingine, basi. Basi ni neno la kiunganishi. Lingine ni ingawa. Ingawa.
Ingawa, labda umeweza kuwasikiza ama kumsikiza mtu anapoongea anatumia neno ingawa, basi pale yule mtu ni maarufu zaidi, manake ameweza kutumia kiunganishi kwenye sentensi yake. Vilevile tunalo lingine isipokuwa. Vilevile tuna neno kama isipokuwa. Kuna lingine au kuna maneno mengine, kwa mfano ijapokuwa, isipokuwa ama ijapokuwa. Kwa hivyo itakuwa ya 9, ijapokuwa. Mfano mwingine wa viunganishi ambavyo tunatumia mara kwa mara, kwa sababu. Kwa sababu, kwa mfano, sikuelewa somo lile kwa sababu nilikuwa mgonjwa. Sikuelewa somo lile kwa sababu nilikuwa mgonjwa. Basi pale umeweza kutumia kiunganishi kuunganisha sikuelewa somo lile. Na sentensi gani nyingine? Nilikuwa mgonjwa. Mfano mwingine, kwa ajili. Kwa ajili. Na nyingine zaidi ambazo tutaweza kujifunza, tutaweza kufanya utafiti baada ya somo hili. Basi na baada ya hapa ningependa tupate mifano katika sentensi ili tuweze kuelewa namna au jinsi ya kutumia viunganishi. Vile vile huwa tunatumia, basi itakuwa vyema tuweze kuboresha Kiswahili wakati ambapo tunaandika na tunapoongea kutumia viunganishi. Mfano katika sentensi. Mfano kwanza, mwalimu alifunza lakini sikuelewa. Mwalimu alifunza lakini sikuelewa. Basi kiunganishi pale ni lakini. Mwalimu alifunza lakini sikuelewa. Basi utapata hapa kwamba tuna mwalimu alifunza, kisha kuna neno sikuelewa. Kwa hivyo neno lakini limetumika kuunganisha mwalimu alifunza na sikuelewa. Sentensi ya pili, sili wali wala ugali. Sili wali wala ugali. Kumbuka ugali ni sima. Kwa hivyo sili wali wala ugali. Kwa hivyo tuna neno wala limeweza kutumika kama kiunganishi. Sili wali wala ugali. Sentensi hii inamaanisha kwamba wali ama ugali, hakuna chakula ambacho katika sentensi hii mtu yule ama mwanafunzi yule ataweza kula. Hali wali, hali ugali. Kwa hivyo hali chochote. Mfano wa sentensi ya tatu, tuliimba wimbo kisha tukasoma shairi. Tuliimba wimbo kisha tukasoma shairi. Basi katika ile harakati ambayo labda tuna wageni shuleni, utapata ya kwamba tumeweza kuandaa namna tutawatumbuiza kwenye nyimbo, kwenye mashairi. Basi katika sentensi hii tunaeleza ya kwamba tuliimba wimbo kisha tukasoma shairi. Maanake ni kwamba kisha limeweza kutumika kuunganisha sentensi mbili. Badala ya kusema tuliimba wimbo, tulisoma mashairi, basi itakuwa sentensi moja unapotumia kiunganishi. Kwa hivyo sentensi mbili hapa tuna tuliimba wimbo kisha tukasoma shairi. Kwa hivyo tuna tuliimba wimbo tukasoma shairi. Kwa hivyo tumetumia neno kisha kuunganisha sentensi hizi mbili ziwe kama sentensi moja. Mfano mwingine wa sentensi, Tuliomba dua halafu tukaenda. Tuliomba dua halafu tukaenda. Kwa hivyo neno halafu limetumika kuunganisha tuliomba dua na tukaenda. Kwa hivyo sentensi hiyo inakuwa moja wakati ambapo unatumia kiunganishi. Mama yangu pia anapenda ugali. Mama yangu pia anapenda ugali. Mama yangu pia. Kwa hivyo tuna neno pia ambalo ni kiunganishi. Kwa hivyo sentensi hii inamaanisha kwamba kunaye mtu mwingine ambaye anapenda ugali kando na mama yangu. Kwa hivyo mama yangu pia anapenda ugali. Kwa hivyo neno pia limeweza kutumika kama kiunganishi ili kuunganisha sentensi ambayo ni ya mama yangu kisha anapenda ugali. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili. Basi kama ilivyo desturi ya masomo, ni vyema kupata zoezi. Zoezi ambalo litakusaidia uweze kufahamu zaidi ulichokisoma, uweze kujiangalia, je, mwalimu alipofunza pale nilielewa vipi somo hili, ili uweze kufanya mazoea. Na unapofanya mazoea kila mara kila mara, basi pale utakuwa bora zaidi, maanake utakuwa umeweza kuboresha lugha yako ya Kiswahili. Nami ningependa uwe mwanafunzi bora kwa kufanya zoezi ama kufanya mazoezi kila wakati ambapo mwalimu anapomaliza somo lake. Basi natumai tuko tayari katika zoezi letu la leo. Utatunga sentensi ukitumia viunganishi vifuatavyo. Kwanza utatumia na. Sentensi yako ya pili tumia kisha. Ya tatu tumia lakini. Sentensi yako ya nne utatumia ijapokuwa, na ya mwisho utatumia kwa sababu. Kumbuka kufuata zoezi hili unapoandika, kumbuka iwe sahihi. Tumia sentensi ambazo ni fupi fupi ili usije ukaanza kufanya makosa kwenye kuandika sentensi zako. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza aina za maneno katika mada ndogo ya viunganishi. Natumai kutokea hapa ama kuanzia hapa utaweza kutambua viunganishi unapomsikia mtu akiongea, nawe vile vile uweze kutumia viunganishi katika mazungumzo yako ya kawaida. Asante sana kunisikiliza na uwe na wakati mwema.